Paula, habari za mchana? Mzima, hujambo?
Mzima, sijambo.
Hujambo.
Tutaishi kweli?
Tuishi.
Unaona kuna maisha hapo?
Maisha yapo.
Maisha yapo eh?
Mambo vipi?
Sawa.
Poa.
Amara anasemaje Amara?
Hajambo.
Hajambo. Sasa hivi ana miezi 6 na tumeona siku uliposti.
Ndiyo.
Ukatuambia kama nakuona una kimuhemuhe cha birthday, unaisubiria kwa hamu birthday, uongo?
Ndiyo.
Nimeona nakwambia miaka cover hii hapa inaonyesha. Sijui ni hivi la ilikuwa hiyo.
Eh.
Ehe, ametimiza miezi kadhaa, kwa hiyo tunaelekea birthday kutimiza mwaka. Naomba usiache kunialika. Mimi shangazi ya mtoto.
Sawa.
Au sio? Unipe mwaliko.
Shangazi bibi.
Na hilo kweli neno eh? Hilo pia ni neno.
We Paula, mimi unaniona bibi?
Kaona kwenye ushangazi au bibi?
Ha, jamani jamani. Haya sawa. Marioo, mimi ni shangazi au ni bibi wa mtoto?
Bibi yake wallahi.
We mtoto unajua umetupakaeka duniani. Wewe umetunyima amani duniani. Kila tukijileta kwenye shangazi watu wanakataa.
Wanakataa.
Tukijileta kwenye mama mdogo watu wanakataa.
Tunakataa.
Yaani sijui, yani bibi hivi nani aliandika akamwambia wewe sio kweli?
Ilikuwa kwenye ukurasa wa Clouds FM TZ ambako tulizungumza kuhusu taarifa ya mwanzo kabisa baada ya Paula kupata mtoto.
Ah, okay. Ah. Aha.
Ilianzia kwenye akaunti ya YouTube, wale wasikilizaji wetu wale.
Aha.
Na Gea, ilianzia kwa Gea kumwambia Gea, we ni mama mdogo au ni bibi?
Okay.
Mimi sijakataa, mimi ni babu.
Kuna msanii alicomment baada ya huyu kuposti mtoto akasema Mungu amkuze mtoto wetu, kitu kama hicho.
Yeah.
Alafu watu wakaja akasema wewe ni bibi, usitufanyie hivyo.
Yeah, okay.
Sijui ni msanii gani tulimjadili, nimesahau. Kwa Paula mimi ni bibi.
Sawa.
Sawa eh?
Mm.
Ah, okay. Sawa.
Mimi ni babu. Sasa uso unacheka nini? Jamani, mimi ni babu.
Haki ya Mungu. Kwa nini umetufanyia hivi lakini?
Mimi ni babu.
Mimi ni bibi, wewe mimi nimejileta kwenye ushangazi, sawa?
Mimi ni babu. Yeah.
Basi mimi ni bibi wa baba, au sio? Haya, usiache kunialika bibi kwenye birthday ya mtoto ikifika huo mwaka, au sio?
Sawa.
Ehe.
Unajua Amara amekuja kukitoa kile kizazi cha mamangu mkwe chote bwana, nyinyi ni mabibi sasa hivi, wacheni watoto wengine.
Mashangazi wajomba wote kawatoa.
Wote wametoka.
Wote kawatoa. Na umetukomesha lakini.
Yeah.
Umetukomesha maana bibi hatupendi. Ila ndio hivyo tena, hatuna jinsi, tutafanyaje?
Yeah.
Sawa. Paula, kitu gani unachokipenda kutoka kwa Marioo? Kwanza hapa kanipa masharti mengi, lakini tutaenda hivyo hivyo eh.
Yeah, okay.
Kitu gani ambacho unakipenda kutoka kwa Marioo?
Kila kitu.
Okay. Kila kitu, kwa maana nyinyi hamkosani. Hamna kitu ambacho kinakuudhi labda unakasirika na nini?
Tunakosana. Kipo.
Kipo. Vitu gani ambavyo huvipendi?
Akikesha sana studio.
Umeona sasa?
Yeah.
Sababu huyu ni mwanamuziki, unajua uko lazima uje.
Studio yake anakuwa anakesha analalia huko huko mpaka asubuhi, anarudi usiku mwingi.
Okay?
Inategemea.
Ah, okay. Alishawahi kurudi asubuhi akiwa nimetoka studio.
Ndiyo.
Ah, okay. Na wewe ukaamini kwamba huyu katoka studio.
Ndiyo naamini.
Ah, okay. Hakuna tatizo kurudi asubuhi akitokea studio.
Lipo sana lakini sio kila siku mtu unakesha studio.
Ulishawahi kwenda kushuhudia mazingira pengine ya studio? Yaani unakaa mpaka usiku mkubwa mpaka asubuhi na wakati mwingine utokee.
Yeah, mara chache chache.
Ah, okay. Ah, mara chache. Kwa hiyo kwako haina shida.
Ndiyo.
Shida nyingine pengine? Una password ya simu ya Marioo?
Hapana.
Kwa nini?
Sitaki tu kuwa nayo.
Ah, okay.
Usiniambie.
Ndiyo.
Hii basi nikahisi sasa kwa kuwa nyinyi ndo new generation, kwa maana vitu hivyo havina shida.
Yeah, okay.
Kwa hiyo wewe hautumii simu yake.
To me.
Ni kweli? Na wewe Marioo hautumii kwake. Kwa hiyo simu kama inaita hivi unamwachia tu.
Eh.
Na hautushauri sisi bibi zako na babu zako kutumia password, kushare password.
Eh. Kila mtu ana simu yake.
Ilisha kutokea chochote mkafika kwenye huo mpaka?
Hapana.
Mimi naelewa.
Ila ni wewe tu ulianza mapema. Ama ni yeye?
Wote.
Lazima kuna mmoja aloanza.
Hapana, wote.
Wote.
Ni vizuri kwa sababu gani Husna? Kuna kama wiki mbili bibi yenu nyumbani, simu yangu simu yangu kwa inaita mimi nilikuwa kidogo najimwagia maji. Na sisi hatuna utaratibu wa bibi yao. Nishamwambia simu yangu ya kwangu, ya kwako, ya kwako.
Basi simu yangu inaita, naisikia kabisa inaita. Alafu yeye akaenda sitting room akaipokea. Nilipotoka mimi najipangusa maji, nikajiuliza kuna msiba, amepata msiba au kuna tatizo? Kumbe ile simu ambayo kwenda kuipokea. Sasa alikutana na nini? Nafikiri wakati mwingine tutaendelea, lakini hapa tuko na la Marioo.
Unajua sisi majenzi tunajua kama kuna vitabu, kuna maneno ya wahenga na nini, lakini sasa hivi tunafuatilia sana vitu ambavyo viko Instagram na nini.
Ndio.
Kwa hiyo maandiko yapo, posti zipo, sijui usishike simu ya mwanaume wako na nini, kama unataka ndoa yako ifanikiwe na nini na nini, ndio vitu tunavyoenda navyo.
Ndio. Yeah.
Na sisi tumeamini, tunaaminiana, mimi namuamini na yeye ananiamini mimi. Na vipo vitu ambavyo tushaongea mimi na yeye kwamba ikifikia hatua hii mimi na yeye basi. Kwa hiyo naamini kwamba ameisikia na anaiheshimu hiyo, anaiogopa, hawezi kufanya tofauti. That's why sioni sababu ya kusema kwamba anakuwa na simu yake, sijui natumia, naiangalia. Yes.
Ikifika hatua hii mimi nawe basi hiyo kauli hata babu yako akinipa nakuwa siipendi.
Mimi mwenyewe bibi yako akinipa sitaki. Ushaelewa eh? Vitu vyako.
Hiyo kauli ni ngumu sana Marioo. Mimi naiogopa. Ikifika hatua hii mimi nawe basi hapana. Kwa nini unatoa kauli ngumu hivyo?
Sasa hiyo ndio kitu pekee nafikiri tutakuwa tunaiogopa. Unajua sisi tunapendana.
Okay.
Hiko ndio kitu ambacho hataki kitokee. That's why itabidi hiyo ndio kiwe kitisho yani. Kwa hiyo usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi, kwa sababu ukifanya hivi matokeo yake yatakuwa ni haya. Na hatutaki kufika huko.
Okay, na mmefanikiwa. Kwa mmefanikiwa kwenye hilo. Au shiki kabisa.
Lakini sana sana ya Shikila mimi ninazo platforms zake kwenye simu yangu nyingine.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Kwa hiyo masela wangu
Unajua jinsi ya kuishi nao.
Hapo kama kuna tuta eh.
Sawa.
wakae vizuri.
Paula, wewe ni binti mdogo sana. Na moja kati ya kitu ambacho watu wengi wametaka kufahamu ni future yenu nyinyi wawili. Kuna kauli moja ambayo watu wanakuita sana kwenye mitandao kama umeshaiona. Paula staki shule. Sio unajua? Paula staki shule kafanya hivi na hivi. Paula staki shule ushakutana nayo?
Ndio.
Ushakutana nayo mwenyewe. Ile unaipokeaje?
Naipokea tu kawaida kwa sababu
Siku ya kwanza ulivyoiona, ulionaje? Kwa nini Paula staki shule? Yaani mimi sitaki shule.
yani sasa ni fikra zao wenyewe ndo naona wanafikiria hivyo. Kwa hiyo naipotezea tu.
Kwa hiyo unakutana nayo lakini.
Yeah.
Ni kweli hutaki shule? Kwamba umefika mwisho?
Hapana.
Mipango yako ni ipi?
Nitaendelea nasubia mara kuekue.
Okay.
Yeah.
Unasubia mara akue. Kwa mipango ya kuendelea ipo.
Ndio.
Itawezekana kweli mipango ya kuendelea, lakini wakati huo wewe ni mama, Marioo yupo, anahitaji huduma na nini?
Ndio, inawezekana. Inawezekana.
Inawezekana mlivyokubaliana.
Ndio.
Okay. Unapenda kuwa na taaluma gani? Mipango yako hiyo ambayo utakwenda kuendelea baada ya Mara kukua. Kitu gani ambacho Paula anakipenda kufanya?
Mi nataka nikaendelee kusomea fashion kwa sababu ndo kitu ambacho napenda. Kwa hiyo nataka kujiendeleza kwenye hilo.
Okay.
Yeah.
Ya fashion. Wakati nyinyi mnawaza, oh, sheria, walimu, mbona endelei? Nataka awe mhasibu.
Alafu elimu inajadilika Husna, elimu inajadilika
Mipango yake ipo kwenye fashion. Mipango yake ipo kwenye fashion. Okay, kwa kama baada ya miaka kadhaa hivi unaendelea na masomo.
Ndio.
Hiyo maana yake ni kwamba mipango ya ndoa huitaki.
Naitaka
Unaitaka. Mfano inatokea kesho tu, Marioo anaamua kuwaita mabibi na mababu. Tumalize mipango ya ndoa, masomo yaje baadaye. Nini unataka kitangulie?
kuelewa kwanza.
Oyo! Vigelegele, vigelegele, vigelegele mabibi na mababu.
Kuolewa kwanza. Kimetoka kwa babu huko. Wewe tena yeye kimetoka kwa babu.
Umetisha. Mimi kwanza nimekuunga mkono. Kwenye hiyo uko sawa kabisa. Yaani mimi bibi yako tuko pamoja.
Uko sawa eh.
Yaani ile aya ya kuolewa tarudi nyumbani kutembea. Na utoe wimbo maalum.
Haya ya kuolewa. Oh.
Ya kuolewa tarudi nyumbani kutembea.
Alafu sasa Marioo hapa ndio unapata ile picha kwamba huyu akikaa Kigamboni anaandika wimbo.
Aya ya kuolewa.
Ushanielewa eh?
Yeah.
Unatokea hapa hapa lakini mfano hapo ukiniambia andika kuolewa inakuwa
Maana yangu ilikuwa ni hiyo, tokea hapo hapo.
Akiwa serious.
Akiwa serious yeye anatoa wimbo.
Yeah.
mipango ya kuolewa kwanza ndo mipango ambayo anaiona Paula ianze wakati vingine akiwa anajiandaa.
Nilikuwa nakuja kwe anaiona Paula.
Kwako muoaje?
Na ili hali wewe umebahatika kupata wakwe ambao ni waelewa. Tuliona kwenye shughuli siku ile. Hii mipango sasa ya kuamua wewe kuoa imekaaje?
Jambo jema na sisi tushakuwa familia. Katika vitu vilivyotokea hapa, ina maana swala la ndoa ni swala dogo sana.
Ah, okay.
Swala tu la kuamua na sheria tushaanza kuzifuata. Vitu vya kimsingi vingi tumeshavifanya. Kwa hiyo imebakia tu swala la sisi kusema kwamba tarehe fulani jamani tunataka tuoane, tufunge pingu za maisha.
Ah, okay. Mpango huo upo, si ndio?
Yes.
Kwa sababu kuoa si mwanaume ndio anaamua hiyo.
Yeah, mpango huo upo.
Yeah.
Nitamuoa kwa sababu kwanza nampenda, cha pili amenizalia mtoto mzuri, naheshimu hiyo kitu.
Ndio. Lifanyike kwa haraka basi Marioo.
Kwa hiyo kama yeye hitaji lake ni ndoa, hii swala dogo sana.
Lifanyike kwa haraka ikiwezekana.
Inshallah.
Mababu ndio umri unasogea huko.
Inshallah.
Huwezi kujua eh.
Imeisha hiyo.
Kwa sababu mipango yake ameizungumza hapa fashion
Yeah.
Yeah.
kwamba anahitaji kukua zaidi katika hilo, na tunamuona anapenda masuala ya urembo na vitu kama hivyo.
Yeah.
Lakini katika hilo vile vile maisha kuwa kama mke ni moja kati ya hitaji lake.
No.
Kati ya hayo mawili kuwa mke ikitangulia itakuwa bora zaidi, mengine yakiwa yanakwenda.
No.
Wewe ni Muislamu Marioo, utaoa Kiislamu, si ndio maana yake?
No. Yeah, no.
Ni jambo ambalo alichukua hata wiki mbili, poteza muda na vitu vingine kama hivyo.
No.
Kwa hiyo hizi story za nitafanya nitafanya ndio story ambazo kama zinatuboa hivi, kuna muda kuzisikia. Naamini kwamba hii jambo liko karibu na sisi mabibi tunalisubiri.
No.
Muda sio mrefu.
Lifanyike haraka, umri unasogea huko.
Tutafanya hivyo inshallah.
Alafu atakuwa ameolewa mdogo sana, utakuwa
Very soon.
Yeah.
umependeza. Unajua ukiolewa mdogo, ngoja nikupe siri, ukiolewa mdogo unapendeza. Yaani vyo shela nini na nini, yaani kuna harusi ukiona unauliza ni anniversary ama ni harusi, unaambiwa ndio harusi ndio imeanza.
Ndio harusi eh.
Sijui unanielewa. Msifike hatua hizo ambazo yani watu wakiwa mapema vile nini wanapendeza. Mimi nitakuunga mkono.
No.
Nitakuja, au sio? Lakini anataka kuoa Kiislamu. Babako vipi? Anataka kuoa Kiislamu. Kwa maelezo yake huyo Marioo.
Tutazungumza kuhusu hilo.
Ah, okay. Sasa yeye mbona anafunga kabisa, kumbe mambo bado yanazungumzwa. Marioo vipi?
Tuko vizuri, tumefikia sehemu nzuri sana.
Barua ameshapeleka na nini?
Yeah. Hizo process tushafanya zote. Yes.
Waacha bwana. Da.
Na very soon tunaenda kumaliza hizo process zote.
Exclusive.
Tushapanga mipango yote na nini na nini. Mungu akitujalia, akitupatia afya na uzima, basi tunamaliza kila kitu. Naam.
Okay. Sawa. Lakini kuna taarifa moja pia ambayo niliona walikuwa wakizungumza kwamba mara nyingi kwenye mambo mengi ya kifamilia yako wewe, ndugu wa Marioo wanakuwa kama hawaonekani. Ni kama hawapo. Ni kama hawajabariki au kusadiki. Hiyo sijui ni kweli?
Hapana, ndugu zangu wapo, sema ndugu zangu mimi sio maarufu kama ndugu ya Paula.
Na okay. Kwa hiyo huwa wanakuwepo kwenye mambo yako.
Yeah. Wapo. Wenyewe hamwezi kuwaona, yes. Lakini wapo na wanafurahia kila kinachotokea, na familia yangu ina mahusiano mazuri na mama mtoto wangu. Mimi pia na mahusiano mazuri na familia yake. Hiko ndio kitu kikubwa sana. Yes.
Ulishawahi kukaa na babake Paula mkazungumza?
Yeah.
Ilishawahi kutokea?
Mara nyingi tunakaa, tunazungumza masuala ya familia, lakini pia nafurahi ambavyo ananisupport pia kwenye kazi yangu, kwa sababu yeye ni mtu mkubwa sana kwenye industry ya kiwanda cha muziki. Kwa hivyo vitu vingi tunazungumza, na biashara kubwa zaidi ya muziki, na ananipa pia connection ya watu tofauti tofauti ili niweze kuendelea vizuri katika muziki wangu. Kwa hiyo tuna mahusiano mazuri sana.
Okay. Paula, watu wanavyokuona na mama yako Kajala wanatafsiri ni mazingira ambapo mama na mtoto wako free sana. Yaani hawaoni kama kuna ile mama na mtoto kwamba sitaki fanya hichi tunavyoona kwenye mitandao. Jinsi unavyoishi na mama iko hivyo?
Hapana, ipo hivyo. Si tuna mipaka.
Okay.
Yeah. Yaani hatupo yani kama vile wanavyotuona.
Kuna siku ushafokewa na Kajala.
Ndiyo, alikuwa hadi ananipiga kabisa.
Usiniambie.
Eh.
Hivi hivi mkubwa.
Nilikuwa na miaka 18 ndo mara ya mwisho.
Mama ni mtu aina gani? Ni mkali, humble, ni mfundishaji wa malezi?
She's humble.
Ah, okay.
Yeah.
Sio mkali kwenye malezi.
Alikuwaga mkali, sasa hivi sio mkali kama
Ah, okay.
Yuko poa.
mwanzo. Sasa hivi ananielewesha tu, usifanye hivi kistaarabu.
Na wewe unaelewa.
Tumeshavuka, tushakuwa mababu na mabibi, lazima hekima inakuwa kubwa eh.
Mababu na bibi, alafu Paula anaonekana ni msikivu.
Yeah, okay.
Yani anasikiliza na anapokea, si mpole unamuona anapokea haraka.
Wewe sasa kwa jicho lako la tatu.
Marioo anakwenda kuzindua album. Nyimbo takriban 17, 3 tayari zimeshatoka. Na katika nyimbo hizi kuna mavideo, kuna mavitu kama hayo. Unakuwa katika wakati gani pale ambapo anakuwa anakwenda kufanya video?
Kushoot video. Warembo kila kukicha.
Cha. Hawa wameletwa, wamewakataa, hawa wameondoka.
Kabisa.
Hawa ndio nafaa kufanya nao video.
Unakuwa katika hali gani?
Nakuwa tu kawaida kwa sababu yani akiwa anatafuta modo lazima nishirikishe. Ananiambia nitafutie modo ni shoot naye.
Okay.
Kwa hiyo nakuwa comfortable. Na kabla haja shoot na mtu yani nakuwa najua.
Umeshashiriki kutafuta models?
Ndio.
Ah. Na wewe kwenye kutafuta model unatafuta vigezo vyako nini? Unasema huyu hapa, huyu anafanana na mimi no.
Hamna.
Namweka huyu, huyu afanani na mimi. Katika kumtafutia hao mamodo, wewe una vigezo vyako unavyoviangalia?
Vipo.
Kama
Awe mrembo. Na shape. Yaani kwenye video yani awe anavutia.
we.
Sio modo yani namchagulia imradi yani. Lazima awe anapendeza.
Na haikupi wasiwasi. Ninavyomchagua huyu ni mzuri na anavutia kwenye video. Haikupi wasiwasi baadaye.
Hapana.
Haikupi wasiwasi.
Yeah, namuamini. Najua hawezi kufanya chochote.
Na okay. Safi sana. Video gani ambayo alitoa kidogo ili kustress?
Hamna.
Yaani zote ni kawaida. Kila ukiangalia unaona hamna hapa nini.
Hamna.
Anayenifikia. Hivi umeshafanya kazi na Paula?
Yeah, nimefanya naye. Nimefanya naye videos kama tatu hivi.
Okay.
Kuna wimbo unaitwa Lonely tumefanya video. Kuna wimbo unaitwa Sing tumefanya video. Kuna wimbo unaitwa Tomorrow tumefanya video tatu.
Okay.
Yes.
Nimeuliza hivyo kwa sababu kuna muda, kwa sababu kuna sipatagi muda wa kuangalia full video.
Ndio.
Kwa kuna muda uwaga naonaga vile viclip vina hata hii unanichekesha nimewaona sana.
Yes.
Kwa kuna muda nakuwa nashindwa kuelewa kwamba hii ilikuwa kwenye video au pengine mlifanya tu kawaida kwa ajili ya nani.
Yeah. Yeah, kama ile unanichekesha ilikuwa ipo katika official kabisa project, ilikuwa ni visualizer. Sio official video, lakini ilikuwa ni, unajua sasa hivi vitu vimebadilika kidogo.
Okay. Okay.
Watu zamani walikuwa wanaweka audio, ila sasa hivi unaweza kuweka visualizer. Yeah, unaweza kuweka ya kawaida tu ambayo labda uko studio na nini ukapandisha wimbo kwa juu, inakuwa ni nzuri zaidi, inawavutia watu kuangalia zaidi, kwa sababu ni kitu ambacho watu wanakiona kinaendelea kuliko ikiwa tu audio spectrum zile zinacheza peke yake. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, ilikuwa kama visualizer.
Katika nyimbo 17 kuna nyimbo yote ambayo umeizungumzia au umemwimbia Paula au kuzungumzia chochote kile, historia, maisha, mahusiano?
Yes.
Kama Chokora juzi katambulisha wimbo, amemwimbia mpenzi wake, mke wake ndiye anaitwa Monica.
Mke wake. Mke wake Monica.
Okay.
Ehe.
Kalalamika sana humo ndani.
Ni kweli. Unajua uzuri ni kwamba kila nyimbo nzuri ya mapenzi nikiandika, yeye ana feel kwamba nimemwandikia yeye. Umeona? Na inawezekana ikawa hivyo, lakini pia napeleka ujumbe kwa jamii kwa sababu situation ambayo mimi napitia na yeye, kuna couples kama 10,000 au 20,000 zinapitia hiyo situation. Kwa hiyo naipiga hiyo, naua ndege wawili kwa jiwe moja. Pema kabisa.
Sasa nitamani kujua kwenu nyinyi Marioo pamoja na Paula, wakati sisi tunakwenda kuchana kalenda na kuumaliza mwaka huu, mipango gani ambayo mwaka huu unashukuru umekuweza kukutendea haki? Ulikuwa na mambo yako, lakini mwaka huu 2024 umeweza kuumaliza. Yaani mwaka unaondoka kwa amani kabisa kwamba kuna jambo 2024 imekutendea.
Yeah. Yes. Tunaishukuru 2024 kwa sababu kwanza tumepata mtoto wetu wa kwanza, mimi mtoto wangu wa kwanza na Bi Paula pia mtoto wake wa kwanza.
Okay.
Lakini kwa upande wa mziki nashukuru mafanikio yamekuwa makubwa sana mwaka huu. Tumeendelea kuapprove watu kwamba sisi ni hatari, sisi ni noma, tunaweza kuendelea ku maintain kwa sababu mimi sasa hivi unajua Dawa Kugumu nimetoa mwaka 2017 na miaka mingi pia kwenye mziki kimasiara masihara, lakini ku maintain kuanzia 2017 mpaka sasa hivi sio kitu kidogo.
Ndio.
Tumetoka na wasanii wengi ambao sasa hivi hawapo kwenye position nzuri, wengine wameacha kabisa mziki, lakini sisi bado tupo, na kwa sababu tupo kwenye mwaka 2024 basi tunaushukuru huu mwaka kwa sababu umekuwa ni mwaka wa baraka sana kwetu sisi, na kama msanii naweza nikawa na mafanikio makubwa zaidi, maana kwenye hii industry ya mziki, kiwanda cha Bongo Flava, si ndio?
Ni kweli takriban miaka 7.
Mimi nimechangia takriban karibia 61% ya watu wanavyoenjoy mziki club, sijui na sehemu tofauti tofauti, ni miziki yangu au ni ngoma ambazo nimeshiriki, unanielewa?
Kazi zako.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa kama hii tu peke yangu kuweza kulisha kiwanda kwenye asilimia kubwa namna hiyo. Yote yamefanyika ndani ya mwaka huu, na binafsi kwa upande wangu nashukuru kwamba umekuwa ni mwaka ambao nimeweza kutimiza pia ndoto ya mama yangu.
Alikuwa anatamani kuwa na kasehemu kake na nini, so sasa hivi ndo niko katika hatua za mwishoni kabisa kumalizia ili niweze kumkabidhi kwenye mwaka huu ambao wa 2024. Kwa hiyo ni mwaka ambao una mafanikio makubwa sana kwetu.
Na mama amefurahi umemletea mjukuu.
Amefurahi nimemletea mjukuu, mama yake Paula pia na baba yake wamefurahi sana kupata mjukuu, na mashallah mjukuu wao ni mzuri kama mama yake.
Swala la mjukuu kutoonyeshwa sura linazungumzwa sana.
Of course mtoto wetu bado mdogo. Hatuwezi kusema kwamba hataki kuwa mtoto wa mtandao, hapana, hiyo kitu haipo. Sema tu kuna sehemu inabidi afikie, tutaweza kumuonesha pia kwa watu wengine, kwa sababu ni mtoto wa vipenzi vyao, na mimi naye amekuwa ni kipenzi chao moja kwa moja, so atamuona very soon.
Kuna kitu maalum labda mmekiandaa, mnahitaji? Yaani sura watu wataiona vipi? Wataiona kwamba kuna jambo maalum mmeandaa au hamna jambo ila wakati haujafika?
Au mambo mengine ni mipango ya Mwenyezi Mungu, lakini kwa sasa hivi tunazungumzia tu kuhusu muda, wakati tu ukifika kwamba sasa mtoto watu wamuone na wengine inshallah. Yes.
Paula yuko free mtoto kutoonekana au inabidi ajilazimishe? Nani kati yenu anajilazimisha kutoonekana?
Of course mimi nilikuwa najionea tu, bwana leo na leo, lakini yeye ndo kasimamia misingi yote kwamba mtoto na nini anamprotect na nini hivyo, na mimi namsupport kwenye hilo, na nimeona pia lina tija kwa wakati huu.
Okay.
Yes.
Kumbe steering ni Paula. Wewe ndo mwenyewe ulikuwa hutaki mtoto aonekane.
Yeah, Sterling Power bana. Mimi ni nani mama yangu dau eh?
Okay. Una cha kufanya, una. Da, basi iko tofauti kabisa.
Unyonge.
Mimi nikawaza pengine labda anaweza kaa Marioo huyu ndo hataki.
Bia.
Paula si unajua yani mdogo sana kwa watu wamuone na nini.
Hataki. Mwanangu hapana sitaki.
Kumbe yeye ndo amekataa. Da.
Bia.
Hilo kwenye hilo muda kubwa familia, kuna vile umesema vinaitwaje vile?
Safi sana.
Vinini familia vile?
Vipi?
Wameviona amepitisha. Nini wanahitaji?
Okay. Alama za ukoo.
Alama za ukoo.
Alama za ukoo nazo.
Alama za ukoo zipo, basi nimetulia. Sina tatizo.
Kwa hiyo Paula ndo atakayeamua lini mtoto aonekane, si ndio eh?
Tutaamua toka pamoja, lakini alama za ukoo zipo zimeisha. Au
Alama za ukoo zipo. Yaani huna mashaka juu ya mtoto wako.
Mimi nikitazama kwenye, mimi nikitazama alama za ukoo naziona.
Unaziona? Japo
Japo kageukia kule. Kageukia kule alama za ukoo nimeziona.
Hajasema na kiboko. Yaani ushajua mtoto kafanana nani kwa kumwangalia kule kichogo.
Hatari. Yaani kwa kumwangalia tu vile alama za ukoo nimeziona. Marioo mtupu.
Sawa bwana, tunawashukuru sana Coca-Cola. Kuna mdau katuma message anasema anaomba Coke Food Festival irudiwe kwa sababu ilikuwa ni balaa. Nafikiri Coca-Cola wenyewe wamesikia na wataweza kulifanyia kazi. Sasa vipi mchana wako leo hii?
Sawa sawa.
Unajiandaa kupata chakula cha mchana wapi? Popote pale ambapo unajiandaa kupata chakula chako cha mchana, basi jua ya kwamba Coca-Cola baridi barafu inatakiwa ihusike katika lunch yako. Lakini pia tuchukue nafasi hii kuwashukuru DSTV ambao tumekuwa nao.
Ambao kikweli wao wanakuonyesha mambo mazuri kuanzia tamthilia lakini mpaka michezo, na weekend hii kupitia vifurushi vya Compact na Compact Plus tumeweza kushuhudia mitanange ya EPL, lakini La Liga ushanifahamu bwana. Kama itoshi Serie A tumeweza kushuhudia. Kwa hiyo tunakwambia tuendelea kulipa vifurushi vyako tofauti ili uweze kuenjoy na kupata burudani isiyo kifani katika mambo mazuri yanayopatikana kupitia DStv. Na leo EPL inaendelea mchezo mmoja, Newcastle dhidi ya West Ham United, na kule kupitia Serie A Empoli dhidi ya Udinese na Venezia wanacheza na Lecce. Kwa hiyo utakuwa unamalizia kama una kifurushi kile cha Compact, lakini mazingatio ni kubonyeza nyota 150 nyota 53 kisha alama leli kwa maana ya kuweza kujiunga na DStv. Lakini pia kama uko mbali na unahitaji huduma zetu, tupigie kwa simu nambari 06 5907 0707 ili uweze kupata taratibu za kuweza kujiunga na DStv. Fanya hivyo ili uweze kupata mambo mazuri yanayopatikana kupitia DStv.
Mambo yangu mawili ya kumaliza kwa Paula. Tunaambiwa hupendi makeup. Sio mtu sana wa kufanya fanya ma makeup.
Makeup.
Tunaambiwa hivyo sisi kwenye mitandao na watu wengine. Yaani unapenda kuwa natural, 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 natural. Ni kweli?
Yeah.
Eh? Kwa nini hupendi makeup?
Kwa sababu mimi ni mzuri jinsi nilivyo yani.
Wawe. Eh?
Mimi ni mzuri yani the way I am.
Kwa hiyo hata kuniambia Paula wanaopaka makeup ni kwamba kuna vitu fulani wanavificha kwa maana changamoto moja au nyingine.
We. Hawajiamini. Wana
Wengine wanakuwa hawajiamini. Sio kama sipaki napaka, lakini yani
Okay.
sio kipaumbele.
mara moja moja.
Okay.
Kwako sio kipaumbele. Yaani kwamba umeshindwa kufanya makeup kwamba huwezi kutoka.
Hiyo haipo.
Mtoto.
Ah, okay.
Kwa sababu unajiamini.
Yeah, na hapendi nipake makeup.
Marioo,
Nikipaka makeup ananichamba.
upendi?
Mimi namuona akikaa hivyo anakuwa mzuri zaidi.
Lakini mimi nasega hiyo wanaume wengi pia wanazungumzaga hivyo kwamba wanapendaga watu wao wawe kama walivyo, ila sisi ndo haiwezekani.
Yeah. Unajua Husna, kwa sisi wanaume utapaka makeup utapendeza, lakini kwa wanaume unaleta picha mbili. Unaleta picha ya makeup alafu una picha yako wewe pia.
Ambao wewe unaijua.
Yaani mimi sina kufahamu, kwa mfano mimi namfahamu huyu mwenzangu.
Okay.
Bibi yako kwa mfano akipaka makeup. Naona kabisa huyu sio huyu ambaye mimi ni wa kwangu. Yaani anakuja mtu mwingine.
Anakuja Marioo, wewe upendi katika sura hiyo kwamba anabadilika, anakuwa sio yeye?
Mimi nikisema sipendi makeup nitakuwa nadanganya kwa sababu tupo kwenye hiko kikapu cha makeup, lazima utaenda kwenye video hivi na hivi. Mimi na huo urembo na support, lakini akikaa hivi natural anakuwa mzuri zaidi.
Unapenda zaidi.
Yes, napenda zaidi.
Okay, sawa.
Yes.
Kitu gani ambacho hupendi kwenye Instagram? Unapoposti vitu vyako kwenye page yako, vitu gani ambavyo unakuwa hupendi? Labda nikurahisishie, comments za aina gani huzipendi zinazokuja kwenye page yako?
Zipo nyingi tu.
Kama zipi ambazo huzipendi?
Sasa nikisema ndo atakuja kunini?
Ah, ndio atakuja
Zaidi.
Ukisema ndo yani sema tu zinazohusu masuala fulani sipendi.
kukuziachia.
Muda mwingine mambo ya mtoto.
Hey, mtoto mara hiyo anaanza kumsema na hajaonyesha sura?
Yeah. Ndio.
Hai, hapana. So kweli. Mtoto anasema mara hii? Anasema afanya nini?
Muonyeshe atakuwa mbaya. Sijui nini, yani maneno maneno mengi.
Okay.
Hakunaga mtoto mbaya.
Na zako wewe binafsi ambazo hupendi? Mtaachana au hizo haziji?
Umezaa mdogo, yani mambo mengi.
Umezaa mdogo hupendi kuambiwa. Kingine?
Yani wanakuwa wanachamba, yani sio bora wanasema hivyo afu wanaacha, yani wanakuwa wanachamba.
Kwani Paula ana miaka mingapi?
22.
22. Na okay.
Sio mdogo.
Sio mdogo.
Sio mdogo.
22.
Sio mdogo.
Neno lako la mwisho kwa wapenzi wako, wapenzi wa Paula wanaokufuatilia, marafiki zako na nini, una ujumbe gani ambao unawapa?
Nawapenda sana na waendelee kunisupport.
Na okay.
Yeah.
Sawa, kazi gani ya Marioo unayopenda katika kazi zote unazozisikiliza?
Zote.
Chagua moja. Ndio maana anaimba moja, ana mbili, ana tatu. Ndio maana album ina 17, kila wimbo una
Yeah.
Ambayo imetoka au haijatoka?
utunzi wake. Tuambie ambayo imeshatoka, kwa sababu ambayo haijatoka ina maana bado hatujajua. Katika kazi zote unazozisikiliza, ambayo huo ukisikiliza yani unajiona upo kwenye nini, sijui kama umeimbiwa wewe 100%.
Nafikiri waambie ambao hajatoka ili wapate hamu ya kwenda kusikiliza.
Basi atutajie zote. Wimbo ambao umeshatoka ni upi?
Zote.
Tunataka ambao umeshatoka tuage nao. Umezisahau?
No, sijasahau yani, lakini zote yani, zote ni favorite
Na ambazo hazijatoka wimbo gani unausubiri kwa hamu?
wangu.
Wimbo unaitwa Wangu. Hatari. Huo Wangu. Katika nyimbo 17 Marioo kuna Wangu. 3 zishatoka, Wangu bado haijatoka. Na okay, mimi mwenyewe naisubiri kwa hamu Wangu kuisikiliza.
Mimi Husna, katika nyimbo za Marioo huwezi amini, napenda ule wimbo ambao amefanya featuring na Harmonize. Naogopa. Ule wimbo kwenye bendi yangu huwa tunaucheza ule. Na unapigwa saa 7:30 usiku. Yaani huwezi kupigwa saa 5 sio saa 6, 7:30 saa 8. Na huwezi amini ule wimbo ukifika katikati kwenye ile chorus, ha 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 naogopa, watu wanakuwa wanalia.
Naogopa.
Sasa huwa sijajua, na nikasema nikipata bahati kukutana naye nitamuuliza kwamba nimeshaona katika kumbi nyingi, baa zinapiga, bendi zinapiga, kwa nini watu huwa, hujawahi kupata taarifa hizo kwamba watu huwa wanalia ule wimbo ukiwa unapigwa?
Yeah.
Ni kwa sababu usiku unakuwa mwingi, mtu anakumbuka mapenzi, mahusiano yake, au hao wanaogopa kweli?
Au wanakuwa wanaogopa kweli?
Sana sana mziki, yani mziki mkubwa sana tumeweza kutendea haki katika melodies na maneno.
Okay.
Ni idea ambayo yani inazungumza maisha ya kweli, unaelewa.
Okay.
Kwa hiyo kila mtu, wewe kama unampenda mpenzi wako lazima uhofie, lazima uogope kumkosa.
Sawa sawa.
Kwa unakuta ni ngoma ambayo inaenda kugusa mioyo za watu direct. Yeah, na uwezi amini hata wimbo aliochagua wangu pia nimefanya na Harmonize.
Sawa sawa.
Okay, sawa. Marioo, message yako kwa mashabiki wako.
Mimi nashukuru kwa support, nawapenda na waendelee kunisupport. Kwa hiyo Ijumaa album yetu itakuwa official iko out. Lakini Yeah, Ijumaa hii hapa inakuja.
Ijumaa hii. Tarehe 29.
Lakini tarehe 28 tutakuwa na listening party kwa watu fulani tu special, yani invitees only. Tutaambia venue itakuwa wapi, tutawakaribisha waje wasikilize muziki, waje kuenjoy muziki mzuri na waendelee kutusupport, waendelee kunisupport mimi, wamsupport Paula na biashara zake. Sisi tunawapenda sana na tunawatakia kila la heri, Mungu awabariki sana.
Hai, huyu ni Marioo na huyu ni Paula. Tumekaribishwa nyumbani kwao hapa Mikocheni, tumepata nafasi ya kuweza kuzungumza nao. Marioo anakwenda kuzindua albamu yake yenye nyimbo 17 na kama alivyokuambia Ijumaa ndio jambo lenyewe. Kwa hiyo kaa tayari kwa ajili ya kuweza kupokea vyote ambavyo anatarajia kuviachia kwako wewe shabiki wake.